Serikali kupitia bunge, serikali ilipendekeza na bunge limeridhia kuondoa kodi katika majengo yote ya kutolea huduma, yawe serikali au ya madhehebu ya dini, yale ambayo hayazalishi faida. Kwa hiyo nataka wakurugenzi wa halmashauri kote nchini sasa hawana sababu ya kutokupima shule zao ili mipaka ya shule isiingiliwe. Zahanati, vyuo, vyuo vikuu, kanisa, nini, yote kila mmoja lazima apimwe, kwa sababu utapata hati mara moja, lakini hutalipa kodi tena. Tumeamua kutoa kodi za kila mwaka kwa maeneo ambayo yanamilikiwa na taasisi za umma na za dini, yale ambayo hayazalishi faida, yale ambayo yana hati moja lakini kuna sehemu ambazo inazalisha faida, basi maafisa ardhi watakapotoa lile eneo linalofanya faida, kama Dar es Salaam pale Mlimani City, wataliondoa lile eneo la Mlimani City kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pale eneo lile litatozwa kodi. Lakini tunataka kuanzia sasa, ziko shule nyingi mnakumbuka tangu enzi ya baba wa taifa zilikuwa zinamilikiwa na mission, zilitaifishwa na sasa zinamilikiwa na serikali, lakini ardhi zile zilikuwa bado zinalipiwa lipiwa hivi. Msitoze tena kodi. Kodi zile zimefutwa. Hakuna kutoza kodi kwenye maeneo kama yale. Yale ni maeneo ya serikali. Serikali haiwezi kujitoza kodi yenyewe kwenye maeneo ya kutoa huduma. Na shule zile za msingi na sekondari hazizalishi faida. Kwanza serikali ndio inatoa ruzuku. Kwa hiyo msitoze kodi tena kuanzia mwezi wa 7 kwenye shule, sekondari, vyuo vya nani na taasisi za dini ambazo zinatoa huduma bila biashara. Na nitazitangaza kwenye orodha, nitatangaza kwenye gazeti la serikali. Lakini kwa sasa mkiona ndugu zangu viongozi wa dini wanakuja kulipia makanisa, waambie hapana. Kulipia shule sijui za msingi, waambieni hapana. Lakini yale yanayotoa huduma sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, serikali kupitia bunge imeondoa kodi kwenye maeneo yote yanayomilikiwa na shule za huduma za serikali zinazotumika kwa huduma za serikali na mashirika ya dini ambazo hazifanyi biashara. Kwa hiyo haya yote tunafanya ili kuondoa kero, kwa sababu hata taasisi za dini ni washirika wakubwa wa maendeleo ya nchi yetu. Kulikuwa na ucheleweshaji wa utoaji wa vibali vya ujenzi. Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba sasa kamati za madiwani hazitatoa tena vibali vya ujenzi kwa sababu inachukua muda, alafu na wenyewe mpaka walipe posho, ukimuita la mpaka posho. Kwa hiyo vibali vya ujenzi sasa kila wiki vinatoka na vinatakiwa kutolewa tu na wataalamu wa serikali waliopo wilayani. Kuna afisa mpango miji, ardhi, valua, sijui mpimaji na ujenzi. Wakikaa hawa wanapitia michoro nini, wanatoa vibali bila mkutano na bila posho. Kwa hiyo tuna uhakika sasa watu wataendelea kupata vibali. Kuna watu walikuwa wanakaa mwaka wamekopa hela benki, lakini wanalipa riba, hawawezi kujenga kwa sababu kibali hakitoki. Yote haya tumeondoa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kwa karibu.